Ndugu mtazamaji wa YouTube channel ya Vitusi, karibu tena leo katika somo la kujifunza kinanda mziki. Leo nakuletea mwanafunzi mwingine mpya kabisa wa mwaka 2022. Atajitambulisha yeye ni nani, ametokea wapi, alikuwa wapi na kwa nini amepata hamu ya kujifunza kinanda. Karibu ujitambulishe kwa watazamaji wa YouTube channel.
Kwa majina anaitwa Michael Vitus Chaniko, natokea Dar es Salaam. Kabla ya hapa nilikuwa masomoni, nimemaliza kidato cha nne.
Umemaliza mwaka gani?
Nimemaliza mwaka jana, mwaka 2021.
Ndio, tueleze kwa nini unajifunza kinanda.
Najifunza kinanda kwa sababu au ili kiweze kunisaidia baadaye katika kujiajiri mwenyewe. Kinanda hiki kinaleta ujuzi mbalimbali au kinatoa ujuzi kwa mtu. Kwa ujuzi huo utasaidia katika kujiajiri.
Okay, kwa hiyo kinanda ni ujuzi na kinanda kinasaidia katika kupata ajira, lakini kuongezea tu kwamba kinanda kinaleta networking. Networking maanake kinakusaidia kuchangamana, kinakusaidia kuwa na marafiki wengi. Watu watapenda kusikia na kufahamu mpigaji kinanda maarufu. Hebu tueleze wewe umehamasika kujifunza kinanda kwa sababu ipi?
Nimehamasika kujifunza kinanda kwa sababu kwanza napenda kujifunza kinanda, napenda kupiga kinanda. Pili, nimehamasika kujifunza kinanda ili kiweze kunisaidia kujiajiri mwenyewe, kwa sababu sasa hivi kama tunavyoona wasomi ni wengi, ajira hamna. Kwa hiyo hii itanisaidia katika kujiajiri mimi mwenyewe.
Utawezaje kujiajiri? Utawezaje kupata pesa kwa kutumia kinanda na kujiajiri?
Jinsi nitakavyoweza kupata pesa kwa kutumia kinanda na kujiajiri. Kwa mfano, mtu unaweza ukaitwa katika matamasha mbalimbali endapo utakuwa mpiga kinanda mzuri na maarufu. Unaweza ukaitwa katika matamasha mbalimbali kuwasaidia kupiga kinanda au katika makanisa mbalimbali. Hiyo itanisaidia kupata hela ya kujikimu.
Kwa hiyo wewe utakuwa unapiga kinanda kanisani kwa ajili ya kupata hela.
Sijamaanisha hivyo. Nimesema kinanda kinaweza kusaidia katika kujiajiri.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukakodishwa ama ukaitwa kwenda kuburudisha katika makundi ya watu vijana na watu wazima wanapokuwa na sherehe zao, na wakakualika na wakakulipa wakakukodisha, sio?
Ndio.
Okay, ndio faida ya kinanda. Ni watu gani wapiga kinanda maarufu ambao umepata kuwasikia na wamekuinfluence au wamekuhamasisha, wamekuinspire ukaweza kujifunza kinanda? Unamfahamu hata mmoja wapo?
Wapiga kinanda wapo wengi ambao wameweza kuniinfluence. Wapo kama watatu nao wafahamu.
Ndio, wa kwanza.
Wa kwanza kuna Vitus Chaniko. Wa pili Egidius Mshumbus. Wa tatu Credo Mbogoe.
Aha, hao ndio wapiga kinanda unaowajua wewe na ambao wamekuinfluence.
Ndio.
Okay, hongera sana. Na katika maisha ya binadamu kawaida ni kwamba tunajifunza vitu kwa kuangalia, kwa kuona na kwa kupendezwa, halafu mtu naiga. Na kuna mtu amewahi kuwa askari mwanajeshi, baada ya kufurahia kuona mwanajeshi amevaa magwanda barabarani, akasema na mimi nitakuja kuwa mwanajeshi, na akawa mwanajeshi. Hongera sana kwa hatua hiyo ya kufikiri kinanda kinaweza kukomboa na ukosekanaji wa ajira. Okay. Sasa mpaka sasa hivi umeshajifunza mziki. Hebu tueleze umejifunza mziki hatua gani na umeanzaanzaje kufahamu mziki na baadaye ukaingia katika upigaji wa kinanda?
Nimejifunza mziki sasa hivi nipo hatua ya kwanza, bado ni mwanafunzi.
Sauti tuweze kusikia watazamaji wa YouTube channel tujifunze hizi.
Sawa. Nimejifunza mziki sasa hivi nipo hatua ya kwanza na nipo katika hatua mbalimbali za kujifunza mziki Ambazo tunafuata. Kwanza katika kujua mziki lazima ujue theory yake, yaani ujue jinsi nota mbalimbali au funguo mbalimbali zitakazokusaidia katika kujua kupiga kinanda.
Wewe unajua funguo zipi katika kinanda?
Funguo nazozifahamu kuna ufunguo wa A major, B major, C major, D major, E major na F major.
Okay, E major scale, F major scale na C major scale na nyinginezo. Hongera sana kwa hatua hiyo. Je, kinanda umeanza kupiga, unaweza kutupigia watazamaji wa YouTube channel tukaendelea kujua na kufahamu hatua uliyofikia kwa kusikia unavyopiga kinanda? Una wimbo unaofahamu?
Ndiyo naweza. Kwa hatua nilizozifikia na kama hatua tatu. Kwa hiyo nitapiga hizo hatua tatu.
Karibu tuonyeshe watazamaji wa YouTube channel tuweze kusubscribe, kushare kwa makundi mengine na kwa vijana wengine waweze kujifunza zaidi.
Hiyo ni hatua ya kwanza, na hatua ya pili.
Karibu.
Hiyo ni hatua ya pili, na hatua ya tatu na ya mwisho. Sorry, kosea. Hizo ni hatua ambazo kwa sasa nimeshafikia, ambazo nimezipitia, kwa kuwa bado naendelea kujifunza, na washauri na watu wengine pia muendelee kujifunza au mwanze kujifunza kupiga kinanda.
Hongera sana Michael kwa kucharaza kinanda na kufikia hizo hatua tatu. Mungu akujalie uendelee na hatua nyingine, na huo mcharaza kinanda sawa na hao wacharaza vinanda ambao wamekuinfluence, ambao unawafahamu, ambao wamekuhamasisha kupiga kinanda. Kwa kweli ni kinanda ni kizuri. Bila shaka utueleze sisi watazamaji umejisikiaje baada ya kupiga nyimbo hizo hatua tatu?
Najisikia vizuri kwa sababu kinanda pia kinaburudisha.
Malengo yako uliyoweka ni yapi ya kufahamu kinanda?
Malengo niliyoweka ya kufahamu kinanda, cha kwanza ni kuweza kujiburudisha mwenyewe, pia kuwaburudisha watu wengine, na kiweze kunisaidia katika mambo ya ajira.
Umesahau bila shaka hata kumjua Mungu. Kwa sababu kinanda kinapelekea pia kuwa karibu na Mungu, kwa sababu ya ule mziki mtakatifu unakusogeza karibu na Mungu na kuwa na matendo mema na imani ambayo ni mfano kwa jamii nyingine, mfano wa kuigwa. Hongera sana kwa hatua hiyo, na tunakuombea uendelee zaidi ya hapo na uweze kuwa mfano wa kuigwa. Hongera sana kwa hatua ya kinanda. Tuwaage watazamaji, tunawakaribisha sana watazamaji katika YouTube channel ya Vitus Chaniko. Usisahau kusubscribe, kushare kwenye makundi mengine ya vijana ili waweze kujifunza na kuona vijana ambavyo wanatafuta vipaji, wanatafuta ufundi, wanatafuta ajira, wanatafuta namna kujikomboa. Ukipata kitu kinachopita mbele yako, ujuzi wote ulepitia, hutajua ni lini na ni wapi na ni mahali gani utakuja kukomboa. Niwatakie utazamaji mwema, niwatakie siku njema. Bye bye.